Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Amjambo. Marahaba. Amen. Mimi napenda kuambiwa shikamoo, sijui kwa nini. Ni salamu nzuri. Amen. Ndio maana naomba mvi ziongezeke kichwani nipate salamu nyingi. Tunaendelea na semina yetu. Wangapi wanabarikiwa na semina? Kumekuwepo na maswali yameandikwa andikwa? Yapo eh? Asante sana. Mungu awabariki. Hakuna watu wazuri kama wenye maswali. Ukiona mtu ana swali ujue huyo mtu ni mwelewa. Amen. Mpongeze mwenzako, mwambie hongera kwa kuweka maswali yako karibu. Usiondoke hapo ukawa hauna maswali. Hebu jiulize, ulize. Mimi ndio maana nasema hivi, mara nyingi hata nikisoma Biblia napenda kujiuliza maswali. Kwa nini imeandikwa? Amen. Hallelujah. Sema amen, amen. Katika hayo maswali nitapitia, na kwa neema ya Mungu kila swali ambalo litakuwepo liwe linafuatana na somo au liko nje ya somo, bado tutalijibu vile vile. Amen. Nia yangu kubwa ni kuuleta mwili wa Kristo katika ufahamu, na naona kama tunaenda vizuri. Jana tumefikia mahali, naomba nipaendeleze kidogo pale pa jana. Amen. Na nilisema tungelisoma Wakorinto wale wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Ninafikiri nilikomea pale, labda nirudi hapo. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amen. Mungu atukuzwe, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Nitarudia tena kusoma. Anasema hivi: kwa maana ahadi zote za Mungu, ahadi zote za Mungu, Agano la Kale. Tunaelewana mpaka hapo? Kule ndio kumejaa mambo yote ambayo Mungu ameongea kwa kupitia vinywa vya manabii wake kwa namna ya tofauti, ili ajapo Kristo apate kuyatimiza, kama tulivyosoma kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Na akasema Yesu kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja au nukta moja iliyoko katika maandiko au torati haitaondolewa hata yote yatimizwe. Kwa hiyo tunakuja kugundua katika wakati wa Agano la Kale neno la Mungu lilikuja, lilikuwa unabii, likatoka katika hali ambayo watu walipoipokea ikaenda katika eneo la ahadi. Kwa hiyo mambo yote yalikuwa katika sura ya ahadi. Picha yote ya Agano la Kale unaweza ukaisoma usielewe, ukaliona ni tukio lililowahi kutokea katika Israeli, jambo fulani likatokea, lakini ukikaa vizuri ukachunguza katika upande wa Agano Jipya utakuta hilo tukio lazima liende likalengwe kwa Yesu. Amen. Liwe jambo lolote lililonenwa au likatokea kama tukio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye eneo la ahadi tukagundua kwamba wazee wetu hapo zamani, wazee wetu kabla Yesu hajazaliwa, tunawaita wazee wetu. Amen. Ni kwa kupitia kipindi vya kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, wazee wetu waliamini ahadi za Mungu. Ndio imani yao ikaandikwa kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo walilelewa, walifundishwa, walikulia kwamba ahadi za Mungu lazima zitatimia. Kwa hiyo wakawa wakidumu katika kutazamia au kutarajia siku moja Mungu atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zile zilidumu ndani yao wakiamini mpaka walienda kwenye kifo, walikuwa wakiamini. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili yao. Ni watu ambao walionyesha uvumilivu mpaka kifo. Biblia inasema kwenye mstari wa 13 kwenye ile Waebrania 11, Basi watu hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Walikuwa ni watu wa pekee sana, walidumu wakingoja mpaka wanakufa, bado Yesu hajaja kutimiza zile ahadi. Nimeeleweka hiyo lugha? Sasa ile imani ilipokuwa wakitazamia, siku moja ghafla Yesu ndio akatokea. Amen. Alafu alipotokea alikuja na aina fulani ya fundisho. Katika hilo fundisho, Wayahudi katika Torati waliokuwepo, walioitwa zamani Mafarisayo au waandishi wa sheria, walishindwa kumwelewa kwa haraka. Wakataka kumwona kama mbona huyu hatendi kama Torati inavyosema. Amen. Kwa hiyo akaonekana kama hayuko sawasawa na mafundisho ya sheria ya Torati au ya manabii. Kwa hiyo walianza kumwona kama ni adui, walianza kumwona kama mtu anayepotosha, ni kama mtu anayetaka kuligeuza taifa la Israeli lisiwe taifa lenye msimamo wa imani yao. Kumbe hawana habari, Kristo yeye sasa amekuja. Ndio maana akaambia msidhani nalikuja kutangua. Maana walimuona kama anapingana na maandiko huyu. Kwanza hawashiki sabato hawa. Amen. Hawashiki sabato. Kwa maana wangelijua sabato wasingeliponya watu siku ya sabato. Ilikuwa ni vurugu kubwa kabisa. Amen. Sasa alipowaambia sabato, mimi ndio Bwana wa sabato, walimuona huyu ni mwingine, huyu sio mwenzetu katika imani ya Kiyahudi. Huyu kwanza ni kabila gani? Kwanza Msamaria huyu. Walianza kumuona kama sio mtu kabisa wa asili ya kwetu, huyu ni mchanganyiko kwa wale waliokuwa wa Samaria. Akatokea mwandishi mmoja wa sheria akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Kama alikuwa anamjaribu vile, akamwambia, oh, wewe ni mwanasheria, wewe ni mtu mtaalamu wa maandiko matakatifu ya Torati, na unaniuliza swali, nifanye nini nipate kuuzima ni uzima? Yesu akamwambia, wewe unaijua sheria? Akasema ndio. Akamwambia, sheria iliyo kuu ni ipi? Akamwambia, imeandikwa, mpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamwambia, wow, umejibu vyema, fanya hivyo nawe utaishi. Sasa yule mtu ni wa sheria, naye ni mtu ambaye alikuwa anajua Torati inavyosema, lakini akawa hana tafasiri ya jirani yake ni nani. Akamuuliza Bwana Yesu akamwambia, sasa mwalimu, na jirani yangu ni nani? Wewe umesema vyema, ni kweli, amri hii ndiyo iliyo kuu, ukishika hiyo utaupata uzima. Basi jirani yangu ni nani? Yesu akamwambia, sasa wewe unaniuliza swali, lakini wewe ni mwalimu wa sheria na huelewi. Sasa njoo nikufundishe. Maana sasa mimi sio tu mwalimu, mimi ndio neno. Mimi ndio hilo neno. Huko mlipopewa hili neno, mimi ndio huyu, nimekuwa mwili, lakini huelewi. Sasa ngoja nikufundishe kwa mfano. Akamwambia hivi, palikuwepo na mtu mmoja alitoka Yerusalemu, naye akaelekea Yeriko, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, akapigwa na kutiwa jeraha na karibu ya kufa, na akaachwa uchi. Akamuuliza yule mtu, akamwambia yule mtu, na palikuwepo na kuhani mmoja katika mji ule, alipomuona katika kupita kwake, aliyemwangalia akapita kando. Na Lawi naye alipita katika njia ile, naye katika kupita akamuona yule mtu aliyetiwa jeraha na akapita kando. Lakini Msamaria mmoja, kwa sababu wameshamtukana Yesu ni Msamaria, Msamaria mmoja katika kusafiri kwake akapita pale, akamwona yule mtu, akamhurumia, akamchukua yule mtu, akampaka divai na mafuta katika vidonda vyake, akamweka juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka katika nyumba ya kutunzia wageni. Naye akamwambia yule mtunzaji, mwangalie huyu mpaka siku nitakaporudi, lakini kama utatumia gharama yoyote zaidi nitakurudishia. Yesu akamgeukia yule mwanasheria, wewe unasemaje katika wale watatu, kuhani, Lawi na Msamaria, nani aliye jirani wa yule aliyejeruhiwa? Yule mwanasheria naye ni mtu mwenye akili, akamwambia, mwalimu, Nafikiri ni yule aliyemhurumia. Akamwambia exactly, umejibu vizuri. Sasa huyo huyo mpende kama jirani. Sijui kama hiyo lugha unaelewa. Umemwona ni nani mwenye jirani wa yule aliyejeruhiwa? Namuona ni yule aliyemhurumia. Sasa jibu linakuja hivi, yule mwanasheria aligundua Yesu anaongea juu ya nani? Yerusalemu ni mahali patakatifu pa Mungu. Mwanadamu aliyeko eneo ambalo palikuwa na uungu wa Mungu na ulinzi wa Mungu, lakini baada ya dhambi akaelekea Yeriko, kutoka kwenye nchi ya Mungu mahali patakatifu kwenda kwenye nchi yenye laana. Mwanadamu alipoingia kwenye anguko akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, akapigwa, akajeruhiwa, akaachwa uchi na karibu ya kufa. Mwanadamu katika hali hiyo, dini zikaja, lakini kila dini iliyokuja haikuweza kumsaidia huyu mtu, bali ilimwangalia na ikapita kando. Dini tena nyingine ikaja, nayo ikapita kando. Ila sasa akatokea mtu anaitwa Msamaria, ambaye kwa asili niye Wayahudi mkimwangalia mnamdharau, mnamtukana, mnamwita Msamaria wewe kwanza, maana ushiki Torati. Kumbe sasa huyo aliyemhurumia ni Yesu. Aliyemhurumia mwanadamu aliyeanguka dhambini ni Yesu. Aliyeingia kwenye mikono ya wanyang'anyi, mapepo, majini ni Yesu. Aliyeweza kumtibu na kumweka katika nyumba ya kutunzia wageni, ufalme wa Mungu ni Yesu. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo Yesu alionekana kwa namna moja au nyingine ni tofauti, lakini mafundisho yake huyu Bwana, mpaka wakamuuliza, wewe haya mambo unayoyafundisha umeyatoa wapi na nani amekupa mamlaka ya mambo haya? Maana hawakuelewa, hakutoka kwenye mafundisho ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunamwona Yesu anayeonekana katika umbile linaloenda kutimiza sasa katika kuponya na kuokoa mwanadamu kwenye mikono ya nchi iliyolaaniwa na watu waliomjeruhi na kumwingiza kwenye ufalme, na akasema ninaenda na nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jirani yake yule mtu alikuwa ni Yesu. Kwenye amri ya kwanza, pende Bwana Mungu wako na jirani yako kama nafsi yako. Yule jirani yako alikuwa Mungu, hajawahi kuonekana, wala hakuna anayeweza kumuona Mungu wakati wote akiwa kwenye mwili. Halo, hakuna uwezo wa macho yako yakamwona Mungu. Lakini Biblia inasema hivi katika Yohana 1 mstari ule wa 18, hakuna mtu aliyeweza kumwona Mungu wakati wowote ila Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemdhihirisha. Kwa hiyo huyo aliyejitokeza wa pili ndiyo Yesu. Alipotokea akaitwa jirani yetu. Ukimwamsha, ukiamka usiku wewe mwenyewe kabla mtu mwingine hajajua, yeye yuko karibu yako kwa ajili ya kujibu na kuweza kukupa mahitaji yako. Ndiyo jirani wa kweli anayeweza kutusaidia. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie, wewe ni mwenzangu lakini sio jirani yangu. Haleluya. Ni ngumu hii elimu. Wewe unafikiri kwa Wayahudi umwambie mpende jirani yako Mpalestina itaeleweka? Tuelewane tu. Wewe unanirushia mimi makombora, sijakufanya kitu yoyote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elimu ilipogeuzwa, Wakristo naomba tuangalie Yesu ndiye wa amri ya kwanza, yuko hapo. Haleluya. Kwa hiyo hapa anatuambia yale ambayo wazee wetu waliamini matazamio ambayo Bwana Mungu atafanya. Sasa mpaka wanafika hajafanya lolote, akawaambia sikuja kutangua, sikuja kuondoa, kusema nimeshindwa. Amen. Sasa sijui kama hiyo lugha inaeleweka. Nitumie lugha hii. Nitumie lugha hii. Ndugu Kasa ni rafiki yangu, ananielewa na nimemwahidi nitampa Biblia. Umeniomba Biblia na mimi nimekwambia nitakupa, usiogope. Na Kasa sijampa Biblia, ninaondoka na Biblia hii, lakini atawashuhudia watu hapa, atawaambia Bwana Abshalom ameniahidi Biblia.
Na naamini atanipa Biblia. Na anamaliza mwaka anawaambia bado atanipa Biblia. Mwaka wa pili bado atanipa Biblia. Watu wanamwambia wewe, mbona ameshakuchelewesha muda mrefu? Hapana, wakati wake hujafika. Siku wakati ukifika atanipa. Amen. Sasa ahadi imeenda mpaka waliokuwa wanaendelea kusubiri wakaambiwa, wewe usiogope, wewe mkumbushe Mungu tu. Kwa hiyo wakati wote, Pastor, unakumbuka ndio uliniahidi Biblia, najua nitakupa. Jamani, samani nilivaa kitu ambacho cha Wayahudi kisiwakwaze. Naomba muwe na amani. Kuna wakati mwingine inabidi Wayahudi tujikane, tuko tu mjini huku. Asante mchungaji wangu. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa imefika mahali watu wamechoka kusubiri, watu wameona Mungu kama ameongea, na Mungu akawaambia nikumbusheni. Watu namkumbusha, ikafika mahali sasa ametokea. Haleluya. Akamwambia Bwana, si kwamba nilishindwa kukupa, nilikuwa nangojea wakati wake, lakini pamoja na kwamba umesubiri sana, mimi ni wa kweli. Ndio hapa anasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Kwa hiyo ametokea kwenye Agano la Kale ni kweli na wa haki. Kwa hiyo fanye hivi sasa, sikwambii kwamba siwezi kukupa, sikuja kutangua, nimekuja kukupa. Sasa ameshatimiza ahadi. Nikuulize, maombi ya Kasa ni maombi ya aina gani hapo alipo sahihi? Atasema, Baba, ninakukumbusha, Jehova, ninakukumbusha, ulisema nikukumbushe. Haleluya. Atanikumbusha pale. Aliyetimiza ni nani? Yesu. Kashatoa mahitaji yako. Ulisema huna mtoto, chukua. Utapataje? Nimeingia tumboni mwa mwanamke kuondoa utasa. Haiwezekani ukawa tasa tena. Leo nimepata ushuhuda mzuri tena wa mtu ambaye hajakuwepo kwenye hii semina, mfanyakazi wa hoteli pale ninapolala. Nimemwambia ndugu Kasa, nikiwa naye akanipigia simu. Ni dada mmoja pale, ana mtoto mmoja, lakini akakaa kwenye miaka 20 bila kupata mtoto. Ana mtoto yuko sijui form ngapi, lakini hajaweza kuzaa mtoto mwingine. Anashindwa kuelewa ni nini. Ameenda kwenye mahospitali, ameambiwa mirija imeziba. Nikamwangalia nikamwambia, nieleze kweli, wewe ni Mkristo? Akaniambia ndio. Uhitaji maombi, lazima uzae, hauna shida kwenye mirija. Akashangaa huyu baba. Nikamwambia uhitaji maombi, wewe sasa ukitoka tu ofisini nenda hospitali kapime. Leo ameondoka asubuhi, break ya kwanza kwenda kupima, kaenda kufanyia sijui ultrasound sijui ni nini. Ananipigia simu, niko na ndugu yangu Kasa, anaambia baba, nina ushuhuda, nina karatasi. Aliniletea karatasi za ultrasound za kwanza kuonyesha mauvimbe yaliyojaa ndani ya njia za uzazi. Alafu saa hii ananipigia mchana, anambia sina tena zile tatizo na najua naenda kuzaa. Nikamwambia nenda kazae wawili wawili, ulichelewa. Uhitaji maombi, kazae. Sasa kuna watu hapo wanataka maombi, kwa jina la Yesu kazae. Huna mtoto, nenda kazae. Huwezi kuwa Mkristo tena mlokole ati uzae. Kazae. Hauna tatizo. Kwa nini? Ametimiza. Yaani hapo ulipo una 100% ya mafanikio, lakini unafikiria sijui kama Mungu atafanya muujiza mwaka huu au leo. Yaani umeumbwa mwanamke, lazima uolewe by any means. Shetani hawezi kukwambia umefungwa. Mimi nashindwa kuelewa. Tukimsoma miaka 33 Yesu alikuwa anaonyesha jinsi anavyofanya. Amen. Kudemonstrate kazi hizi ninazozifanya hapa, nikifika msalabani nimezimaliza zote. Sema amen. Haleluya. Hebu jipige kifuani visema hakuna mtu atakayenifanyia chochote. Sema mimi ni shujaa na yaweza mambo yote. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Hakuna cha pepo wala uchawi.
Hakuna cha pepo wala
Hakuna cha mwanga wa Nigeria wala wa Sumbawanga.
hakuna cha mwanga wa Nigeria wala Sumbawanga.
Yes. Ile hofu za kuingiziwa, kuna mashetani yatazuia baraka, waje wazuie, waje. Join. Halo. Nimevaa hii kwa makusudi. Nimevaa leo makusudi. Hii ni moja katika sehemu ya kutangaza sikukuu ya sita ya Wayahudi katika Biblia. Sikukuu hiyo inaitwa sikukuu ya malipizo ya kisasi. Myahudi akivaa hii, kaa naye pembeni, usijaribu kumgusa. Maana kwenye maandiko waliambiwa ivaa hii kwa hasira yangu, mimi nisije nikakupiga wewe. Sasa wewe wapige wao. Hamtaelewa hiyo kwa Wayahudi. Mwambie mwenzako nimeshavalishwa kipaa. Inaitwa kipaa, haitwi kofia, inaitwa kipaa. Hebu sema nimevaa kipaa cha mafuta ya Yesu. Yoyote atakayejaribu ataharibiwa kabla hajajaribu. Halo. Mara nyingine nikivaa hii, Waarabu wanapata shida huko mjini. Alafu najifanya kama siwaoni, hawaniwezi kwa hata nikifunga macho hawawezi hata kunikaribia. Mniwie radhi. Haleluya. Sema amen, amen. Wayahudi wana sikukuu saba. Sikukuu ya sita ndio ya hii inaitwa kipaa. Ile sikukuu inaitwa Yom Kippur. Yom Kippur. Yom ni siku, Kippur ni hii. Ni sikukuu ya malipizo. Na haijatimizwa na Yesu hiyo kwenye Agano la Jipya. Tunaisubiri aje aitimize kwenye wakati anaenda kupiga mataifa yote duniani wakati wa mpinga Kristo. Halo, nabii wa uongo na yule nani, Yesu ndo anashuka sasa kutimiza hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Wayahudi tunaambiwa fanyeni hivi ili nisije nikawapiga nyie. Sasa kwenye Agano Jipya tayari upako umeshuka. Sisi waliookoka hatupigani kwa mwili, sasa tumeingia katika roho. Vitu ambavyo tunafanya kwenye roho, sijalala tayari shetani ameshamalizwa, sijaamka hata vibwengo hawapo. Sasa nikiangalia Mkristo anahangaika wakati kipaa kipo, sijui wakati upako Roho wa Bwana yu juu yangu, unaogopa nini duniani? Na ukimwona Myahudi amevaa hivi, nenda kamsalimie tu shalom, atajua huyu ni mwana wa amani. Lakini usije vibaya bila shalom, anza tu na shalom, naye atakwambia shalom alaikum. Haleluya. Alafu atakupa mkono, maana anajua huyu ni wa kwetu, huyu ni wa upande wetu, huyu si wa adui. Na mimi nakuangalia hivi na kukuta unaye Roho Mtakatifu juu yako, najua wewe uko upande wetu, wala sio upande wa adui. Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini? Kwa nini wanakwambia umefungwa, usiolewe, usioe, umefungwa, usipate pesa? Nani anakwambia? Nani anakwambia wakati ameshatimiza? Piga kelele, sema ametimiza. Na andiko hili linasema katika eneo la kutimiza kwake, katika eneo la kutimiza kwake anasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika Yesu, yani yeye ni ndio, manake ni kweli, Agano la Kale. Tunaelewana mpaka hapo? Anasema tena katika hiyo ahadi. Amen. Tena katika hiyo, katika yeye ni amen. Ile amen ndio Yesu sasa ameingia kwenye eneo lake na ameshafanya. Sema amen, amen. Kwenye Agano la Kale ni kweli Mungu ameahidi, ni mwaminifu na wa haki. Mungu asemi uongo, wala si mwanadamu aseme uongo. Lakini sasa imefika, tumesubiri, tumesongojea mpaka mwaka umeisha, miaka 10 imeisha, shazeeka. Sasa mbona Mungu hufanyi? Mbona dhambi zinatutesa? Mbona laana zinatutesa? Mbona maadui zetu ni wengi? Tusaidie, tutakukumbusha. Sasa ametokea Mathayo 5:17. Msidhani ya kwamba nalikuja kutangua au kuambia nimeshindwa, kwa hiyo ninaondoa ahadi yangu. Nimekuja kutimiza. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa ile eneo la kutimiza anaingia hapo, anasema na katika yeye ni amen, maana yake imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Hebu weka mikono yako namna hii, sema imekuwa. Ninazo nguvu za kushika na kumiliki Na kutawala tangu sasa. Hakuna mtu wala kiumbe chochote kinachoweza kunizuia mikononi mwangu nisishike baraka zangu. Pigia Yesu makofi na hiyo mikono. Haiwezekani. Mimi nawaambia, nawaeleza katika uhakika mkubwa, haiweze. Sina sababu ya kuhangaika kumwambia Mungu shuka Bwana, ameshuka, yuko hapa. Halo, yuko hapa, yuko hapa. Niliwaambia jana ile neno, mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Neno lile unalolitoa lenye pumzi, pumzi. Kuna neno na kuna sauti. Sema amen, amen. Kwa Kiyahudi hilo ni neno moja. Mungu anaonekana kwa njia ya neno. Wakati neno linasema iwe, nuru ikawa, Mungu ameonekana. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia neno la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo, hapo mwanzo. Tunaelewa hiyo lugha eh? Hapo. Sasa unaweza ukafikiria mwanzo ni nini? Mwanzo ni Yesu. Na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Na Yesu anajitokeza kwenye Ufunuo wa Yohana anasema mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni Alfa na Omega. Kwa hiyo unamwona kama anafichwa kwenye maandiko, unamwona ni wa wakati. Yeye ni wa wakati wote, kabla wakati haujakuwepo, yeye ndio alianzisha wakati. Kwa hiyo ukiwa ndani yake hakuna wakati wa Mungu ambao utaungojea, uko kwenye wakati wenyewe. Yeye ndio muda wake, yeye yuko ndani yako, yeye ndio ameifanya jana iweze kufanyia muujiza kesho, kwa kuwa alipigwa jana. Kwa hiyo kesho hautaonewa tena. Leo utakula na kulala, na kesho yako ni ya furaha, na watoto wa watoto wako milele. Ikiwa Yesu hakufanyika, laana za baba zako, ikiwa Yesu hakupigwa, laana za baba zako utazirithi kwa vizazi vyako, cha tatu hata cha nne. Maana Yesu hayupo na hajatangulia mbele yako. Sasa Yesu amekuja 2000 years ago. Kwa hiyo kuanzia sasa, kuanzia jana, kuanzia miaka iliyopita, tangu zamani za kale, hakuna kinachoweza kutoka huko kuzimu kikamtangulia Yesu mbele. Sema amen, amen. Kwa hiyo ameclear miaka 2000 ya kwetu nyuma. Sio ile ya wazazi wako nyuma ndiyo inayekutangulia mbele kuteseka. Tunaelewana hiyo lugha? Piga kelele, sema amen. Nasema tena hivi, sio wewe umezaliwa sio kabila gani? Kwanza wenyewe wa Tanzania sio mna miaka mingapi tangu mmekuwa taifa? Tanganyika ilikuwa miaka mingapi huko nyuma? Babangu alikuja mwaka 61 Tanzania. 61 kuja kutafuta historia fulani. Yeye ni muuza vitabu wa vitabu vya kale. Na mahali pa kwanza alishuka Tanzania ajifunze Kiswahili, alafu agie kwa Watanzania, na akashukia Kilimanjaro. Na alivyo mjanja akaenda akachukua mke dada yake Kasa. Yule ni bwashe wangu. Dada yake mjomba eh? Mjomba ni wa mama. Mamangu ni wa huku. Akaenda akachukua mwanamke wa Kichaga mzuri, alikuwa mzuri yule mama. Sijawahi iona. Huyu anamjua. Yule mama alikuwa akitembea hivi, wanaume barabarani wanagonga magari ya wengine. We! Sijaiona. Nasema kitu kwa kweli. Hata babangu ananiambia, mama yako. Sijawahi ona mwanamke mrembo alikuwa kama huyu. Na mama alijua jinsi ya kumshikilia. Yule mama ana akili. Akajifunza Kiswahili. Sijui kama mnafahamu, hata kina Kasa wajui. Mkoa wa Kilimanjaro wakati wa ukoloni wa Wajerumani, walipokuja Tanzania Wajerumani, asilimia kubwa ya Wajerumani walikuwa na asili ya Kiyahudi. Hamjuagi hiyo.
Maana walikuwa hawana taifa. Halo? Kwa walikuja kwa passport au kwa covering ya Wajerumani. Pale Kilimanjaro hapo mjini kwenye eneo la City Garden pale waliweka kibao chao Wayahudi chenye ukubwa huu. Ukubwa huu. Mji huu umewekwa wakfu kuwa wa Wayahudi. Na iliandikwa kwa Kiebrania. Kwa hiyo watu, hakuna mtu aliwahi kugundua. Mimi mpaka kwa mikono yangu nilienda kwa macho yangu nilienda nikasoma. Maana iko kwenye vitabu vya historia ya Wayahudi. Baada ya muda sijui kilitokea ni kama miaka 20 iliyopita ilikuja ikang'olewa kile kibao. Na sijui aliong'oa. Ndio maana naona baraka nyingi zikitokea huko. Kwa nini? Kwa historia ya Wayahudi. Wayahudi walishawahi kuletewa miti wakati wa Suleiman ya kujenga hekalu na malkia wa Kushi aliyekata kutoka Kilimanjaro. Hamjagunduaga hiyo? Mkija Yerusalemu tutaonyesha hizo sehemu. Hiyo mabaki ya miti ya Kilimanjaro ipo, na Wayahudi wanashuka kuliko nchi yoyote duniani. Kuliko nchi yoyote duniani. Wayahudi wanateremka Tanzania. Halo? Hawashuki Nairobi japo ubalozi uko pale. Ndege mbili zinashuka mara nyingi, zinaweza zikashuka ndege mbili kwa wiki. Na zinakaa airport, zinashusha. Wale wachache mnaowasikia kwenye vyombo vya habari ni wachache. Wanashusha maelfu kila wakati. Haleluya. Sema amen, amen. Wanajua kuna historia ilitokea huku, lakini Watanzania hawajui. Na ndio maana Tanzania mnayo amani ya pekee kuliko nchi yoyote, kwa sababu miguu ya hao Wayahudi walianza hapa Tanzania. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Baba yangu alikuja kwa ajili ya hiyo historia. Alikuja tukazaliwa watu wanne: Nathan, Anna, mimi na Rachel. Wanne wakazaliwa hapa Tanzania. Baba yangu akawa mwalimu wa Kiswahili na profesa wa Kiswahili. Hata sasa hivi nikimuita kwa simu hapa hutaamini huyu ni mtu anaongea sio Mtanzania. Anaambia vipi huko Mwanza? Waambie Wasukuma bwana wasile samaki namna hiyo bwana. Vipi? Yaani anaongea kuliko Bongozozo. Bongozozo hajui Kiswahili. Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa vitu vingi nikajifunza hata kwake baba yangu mwenyewe, maana ni mtu wa historia. Anauza kitabu, nimeona mimi kwa macho ndani ya bookstore yake. Anauza kitabu $1 million. Sio shilingi. Na ni kitabu kidogo wala huwezi kukiamini. Naambia dadi, inawezekanaje kwamba kitabu? Anaambia wewe hujui. Kitabu ni hazina. Na ukiwakuta wao vitabu vyao huwezi hata kuvisoma. Maandishi yaliyomo ndani hata hujui umeandikwa lugha gani. Nimejaribu kusomaga nimezishindwa. Nikabaki nisome Kiswahili tu na English. Lugha ya zamani sana. Mpaka leo hiyo bookstore ndio inayoongoza kwa vitabu vya kale. Mpaka leo yupo. Hata leo niliongea naye usiku kabla kuja kucha asubuhi. Kaambia hey, niko nafundisha injili huku. Anasema okay sawa, wasalimie Wasukuma. Basi. Kamaliza. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo natamani hivi tumpate Kristo wa Agano la Kale kama ahadi. Agano Jipya ameshatimiza. Sema amen, amen. Eneo la tatu la huo mstari nataka ulishike hilo uondoke nalo hapa. Linasema hivi: na tena kwa hiyo katika yeye ni amen. Ikaweka koma nzuri, alafu ikasema Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Hili ndilo eneo letu sasa. Mungu atukuzwe kwa wewe. Pata hiyo picha. Sio kwamba tu nitaimba haleluya na Mungu ametukuzwa. Nataka tukikutazama tuseme anaabudu wapi? Tutafute nyayo zako, unataka kanisa wapi? Tuje ili huyo Mungu anayekubariki akanibariki na mimi. Watu waseme Mungu wake, Huyu aendagi Nigeria, huyu aendagi Sumbawanga, huyu anaendaga KKT Ebeneza, lile kanisa pale Pasiansi. Watu waje hapo kwa sababu ya wewe uliowafanya majirani wanakujua. Kwenu hakuna tajiri, lakini Bwana amekuinua katikati yao. Bwana amekupa afya, wamekuloga haulogeki, wameweka mitego haukamatiki, wametengeneza kila namna hawakupati. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Lile andiko lazima litimie kwa Yesu. Mimi ni mchungaji mwema. Amen. Lazima lirudi kwa nani? Kwa Yesu. Lili neno zamani huko kwenye Zaburi, lakini linatokea wapi huko? Yule mchungaji huyu hapa. Sema amen, amen. Sema amen. Sasa Mungu anaingia katika eneo langu, eneo lako, anaanza kupokea sifa. Ile sifa watu wanakusema tu, unamfahamu? Unamfahamu? Achana naye huyo. Yaani kwanza hata hakuna mtu anaweza mfikia hapo. Unasemwa na kila mtu kwa mazuri Mungu anayefanya kupitia maisha yako. Mtoto wake si ndio anaongoza shule? Yaani wakikusubiri uende Bugando, wewe ndio unaenda kuwaombea Bugando. Wakikusubiri uende Muhimbili, wewe ndio unaenda kuwekea mikono, unawapa na machungwa kule, unaambia mtamka tu kwenye hiki kitanda, wala msiogope. Wanashindwa kukuelewa wewe una nini ndani yako ambacho ni tofauti na wengine. Ni kwa sababu nimepokea kile kipawa alichotimiza Kristo, nimepokea uponyaji aliyotimiza Kristo kwa kupigwa kwake, nimepokea kile kipawa cha yeye kuwa maskini ili mimi niwe tajiri, nimepokea kile kipawa cha yeye kuwa laana ili mimi niwe na baraka. Piga kelele, sema amen. Unaingia kwenye hilo eneo na hakuna kiumbe chochote duniani, hakuna chochote kitakachokudhuru. Ndio pale andiko linasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kaja juu yako? Kiswahili inasema juu, English inasema who shall come against us? Nani? Anauliza Paulo, nani? Je, ni uchi? No. Ni njaa? Hapana. Ni magonjwa? Hapana. Ni udhia? Hapana. Ni upanga? Hapana. Ni mauti? Hapana. Ni malaika? Hapana. Hawawezi kuja kinyume na mimi. Maanake njaa ikiachiliwa duniani haitakufuata wewe, kwa sababu Mungu yuko upande wako, inaenda kwa jirani. Halo. Ikija hali ngumu ya uchumi, umaskini, nikuangalia hivyo, Mungu yuko upande wako, inamtafuta mtu ambaye anakuloga. Nami nitaweka magonjwa yako juu ya wale wanaokuchukia. Inaanza kutimia. Mungu anatafuta wanaokulaani, laana zinawafuata, magonjwa yanawafuata. Nini? Maana Mungu yuko upande wangu. Geukia jirani yako, mwambie usisubutu kunifuatilia vibaya. Haleluya. Sema amen, amen. Kelele, sema hawatajaribu. Sema tena hawatathubutu. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Sasa kama tukikosa kuijua imani kwamba imetimia kwenye Agano la Kale, kwamba ilikuwa ni ahadi na imeshatimia, tutachelewa muda mrefu. Hebu niangalie Wagalatia. Wagalatia, imani lazima ibadilike, tuingie kwenye eneo la utimilifu. Sema amen, amen. Sema amina. Piga kelele, sema ninafurahia. Nipatia vyote, wala hajaacha kunitendea. Wagalatia 3. Mnajua kabisa kwamba alifanyika laana kwa ajili yetu, si ndio? Imeandikwa hiyo. Hiyo kama hujawahi kujua imeandikwa wapi, ni Wagalatia 3:13, japo siendi hapo, lakini nasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti, kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie Wachaga na Wasukuma na Wahehe na nani na Wabena, iwafikie katika Kristo Yesu. Sema imenifikia. Sema baraka imenifikia. Piga kelele, sema nimeinuliwa juu, akanibariki. Waliokuwepo jana wanajua hii. Anasema hivi, ili baraka za Ibrahim, baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa, Katika Yesu. Haiwezi kukufikia pasipo yeye, katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho, yule Roho ambaye sasa ndiye anayetufundisha kwa njia ya imani. Sasa nenda sasa chini ya huo mstari, twende kwenye mstari wa 22. Tuibadilishe imani ya ahadi. Sema amina, amina. Kwamba mimi singojei ahadi, nimeshapewa. Haleluya. Nimeshaponywa, nimeshabarikiwa. Ukiwa unaongea hiyo lugha, unaongea lugha yenye roho na upanga wa roho ambalo ni neno la Mungu. Si ndio mnaambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana, mkisha simama simameni. Unavaa diria ya haki kifuani, chepeo ya wokovu kichwani. Chepeo ya wokovu maana yake ile kofia la mwendesha pikipiki ndio linaitwa chepeo la wokovu. Sawa sawa, eh? Ni kofia la chuma, kwa maana usije ukagongwa na mafundisho mabaya. Tunaelewana? Usiingiziwe elimu potofu kwenye ufahamu wako. Vaa chepeo ya wokovu. Usipewe maji na chumvi, havikuokoi. Tunalo jina moja lililopita majina yote, kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Baba. Mtu asikupe kitu kingine ila Yesu.
Amen.
Jina lake linashinda kila milango ya kuzimu. Sina haja kutembea na chupa maji, natembea, mnajua ni maji ya upako mtumishi. Hiyo inaitwa temporary miracles. Ni miujiza ya siku chache. Kesho kutwa tena utatafuta maji, utaenda kununua, yameisha. Na tutakuuzia maji kweli, maana yanaisha. Lakini Roho Mtakatifu anamiminwa bila kipimo. Piga kelele, anasema na Yesu, yatatoka maji yaliyo hai ndani yenu, chemichemi haikatikagi. Sasa wewe unaenda kununua chupa Kilimanjaro, unasema ina upako. Unaongeza pesa kwa mchaga maingi. Wengine wanaleta maji kutoka Yerusalemu. Umechemshwa. Tena ya Jordan. Ndugu yangu, Jordan tunaogaga tukiwa uchi. Wewe unaambiwa ni maji ya upako. Shauri yako. Wajinga waliwao. Chumvi inatengenezwa Mtwara, alafu inageuzwa tu karatasi inaandikwa chumvi ya upako. Mtu anauza ya 500, anauza 10,000. Ina upako. Alitumia mtumishi wa Mungu. Agano la Kale, yes. Agano Jipya, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Unaondoka kwenye ile chumvi imepata tafsiri, sisi sahihi tulio ndani ya Kristo ndio chumvi ya ulimwengu. Wewe ukikaa eneo lolote, kilichotaka kuharibika kinaonyeka, kinalindwa kisiharibike kwa njia ya wewe. Ukiingia kwenye nchi yoyote, wewe ni chumvi. Usiniletee chumvi ya Mtwara ukaniambia ina upako. Na hata mkitafuta ile mafuta ya upako, someni maandiko kuhusu mafuta ya upako. Ni dhambi mkitengeneza mafuta ya mfano. Na mafuta ya upako si ya mzeituni peke yake, kasomeni yanawekewaga nini. Alafu nyinyi mnachukua tu ile inauza pharmacy. Tumeshaombea. Taombea sana. Mtaombea. Wakati yale mafuta yalitumika, niliwaambia yalimfukuza Daudi mpaka aingie kwenye ufalme hivi. Alitoka jasho. Wakati Holy Spirit ameshuka, na wewe umtaki huyo ambaye ndo mafuta ya kweli yaliyo hai yenye nguvu. Haleluya. Nisiwakwaze, maana wapendwa wangu hapa wengine wana chupa za maji nyumbani. Wengine wana mafuta. Endelea nayo tu mpendwa, lakini acha nigeuze imani. Acha nigeuze imani, niende kwenye imani ya Kristo. Jamani, mimi nawaambia kitu cha pekee sana. Wewe umeshawahi kuonaga majaribu? Mimi majaribu yananiogopa. Hello? Wewe yanakufukuzia. Mimi haleluya. 22, hebu nisome. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ahadi kwa imani ya Yesu, ili makusudi ninyi mpewe ile ahadi kwa imani katika, sema amen, amen.
Kwa hiyo dhambi ilitufanya tukafungwa tusipokee ile ahadi kwa sababu Yesu haja. Sasa ile ahadi imeshatolewa. Kwa hiyo watu wote waaminio wanaipokea ile ahadi, wanaipokea kwa njia ya Yesu wakimwamini. Unanielewa hiyo lugha? Sema amen, amen. Tuendelee pale. Makusudi hawa waaminio wa Ebeneza, usharika wa Ebeneza wapewe. Hebu sema nimeshaamini. Sema nimepewa. Tangu sasa nina vyetu vyote. Anasema mstari wa 23, lakini kabla ya kuja ile imani, kumbe ile imani ilikuwa bado ijaja. Kabla ya kuja ile ipi hiyo? Hiyo ya kwamba unayo. Sio ile ya kwamba sina, Mungu atanipa. Sasa nimekuja ile imani, ile imani imekuja, maana yake nimetimiza yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Hii lugha yangu inaeleweka? Sijui kama umenielewa. Wangapi wamenisikia hii lugha ninavyoongea? Umenielewa vizuri? Kabla ya kuja ile imani, ina maana kulikuwa na imani inakuja. Ngoja nikuonyeshe, inakuja ingine. Anasema hapa, kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumefungwa chini ya nguvu ya dhambi. Lakini kwa sababu tulikuwa hatuwezi kupata msamaha kwa sababu ya dhabihu zilizokuwa zikitolewa za wanyama hazikuweza kutukamilisha. Amen. Mpaka atakapokuja huyo aliyeandikiwa katika chuo kwamba mimi sitaki dhabihu tena, sizipendezwi nazo, mpaka atakapokuja mimi niliandikwa kwenye chuo ya kwamba kwa dhabihu ya damu yake atakomboa ulimwengu kabisa, wala hapata bakia aina yoyote ya makunyanzi wala doa la aina ya dhambi yoyote ya Agano la Kale iliyoandikwa kwenye Torati ya Musa, kutufunga tupate laana, kutufunga tuteseke na magonjwa, kutufunga tuwe maskini. Anasema hapa makusudi hawa waaminio walioko hapa kwenye ibada leo, imani ije ili mwewe. Ipi imani? Ametimiza. So tunaendelea hapa. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hamna mtu maskini katikati yetu hapa. Ndio Biblia inasema wala hapata kuwepo na aliye maskini katikati yenu. Sema hakuna maskini katika usharika huu.
Hakuna maskini katika usharika huu.
Ira kweli. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, kwa maana ya sheria na vitu vyote vilivyoko ndani ya ahadi vilituleta kwa Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini 25, iwapo imani imekuja sasa, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Piga kelele, sema imekuja imani. Ongeza sauti tena, imeshakuja, imeshanihesabia haki, imeshaniponya, imeshanibariki. Hey, ye baba, nikirudi mwaka kesho nisikute mtu anakuja na haisi hapa, wala pikipiki wala bajaji, maana kila mmoja lazima ajue haki yake ya kwamba Yesu alipanda punda wa watu ili wewe upande gari yako. Mtu mmoja kama yeye, Bwana nitakufuata mahali popote uendapo, tafadhali na mimi Bwana nitakufuata. Akamwangalia akamwambia, kijana njoo. Ndege wa angani wana viota na mambweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa. Ni kumaanisha sina nyumba. Nyumba yangu ninaitengeneza baadaye nikifufuka. Sasa hivi sina. Yule bwana akaona kama huyu jamaa hata nyumba hana, acha niachane naye. Kumbe hana ili kukupa adresi wewe, ili yeye asiwe nayo, wewe uwe nayo. Kwa hiyo ni haki yako kwa lazima, kwa lazima, kama alivyosema kwenye kitabu cha Luka 24. Haya ndiyo maneno niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe. Uje unaniambia, oh, unajua labda Mungu hajapenda, unatukana imani. Mungu hajapenda, unaitukana imani. Mungu alishapenda akamtoa mwanae. Wewe unasema Mungu apende tena. Mungu alishakupenda kabla hujaokoka, akamtoa Yesu ili uponywe, ili ubarikiwe. Alafu unasema oh, inajua inawezekana Mungu hajapenda. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo, inakataa kwamba umefanyiwa na Mungu.
Na ukiingia kwenye hiyo imani umekosa baraka za msalaba, umekosa. Hiyo imani inasema Mungu akipenda. Unataka atoe nini tena upewe? Na alishamtoa mwanae na hana mtoto wa pili. Unamtaka Ishmaeli? Unataka baraka kwa Ishmaeli au kwa Isaka aliyowaahadi? Mnisamehe naongea kwa ukali leo. Siku Yesu anasema hivi, nitakapokuja nitaikuta imani duniani. Wewe unafikiri utakuwa hamna watu kanisani? Watakuwepo kibao. Lakini imani yao iko wapi? Wanasema Mungu hajafanya, ndio imani yao. Mungu hajanipa, ndio imani yao. Lakini wakati maandiko yanatuambia kwamba tumepewa ile ahadi tayari. Hakuna jambo ambalo litasimama mbele yako forever. Hakuna pepo, hakuna uchawi wala nguvu za giza. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna chochote kitakachowazuru. Alafu unasema mtumishi wa Mungu niombee, wananishambulia, wananionea, manguvu ya uchawi, jirani yangu ni mlogi mkubwa. Siku moja niko nyumbani kwangu, nimelala, nilikuwa sijajenga huko kijijini, nilikuwa nakaa mjini katikati ya watu. Nilikuwa na nyumba mjini, haina geti. Mama mmoja jirani kwa wivu, sijui wivu anatoaga wapi kwa sisi tuliobarikiwa. Mwambie mwenzako achana na wivu. Ukiwa na wivu manake wewe ni maskini. Tajiri anaga wivu, maskini ndio mwenye wivu. Maana wivu unakuwa nao kwa sababu hauna, mwingine anayo. Lakini tajiri anavyo vyote, anamwonea wivu nani? Mgeukie jirani yako, mwambie achana na umaskini. Ukane kwa jina la Yesu, sio wa kwako. Huyo mama akatuletea mayai mlangoni na nazi. Nazi imekwanguliwa nje vizuri, imeandikwa Qur'ani Kiarabu kwa rangi nyeusi na nyeupe na nyekundu, inachorwa kwa kuzunguka nazi nzima. Mke wangu ni wa kwanza kufunguaga mlango, maana mimi nakuaga mzee kidogo wa kulala. Mama anafungua mlango tu, anakutana nazo, furushi liko hapo mlangoni. Akarudi ndani kunipigia kelele, baba amka, tuwekea mlangoni. Nini? Anasema uchawi. Wa aina gani? Sema nazi na mayai. Nikamwambia hamna uchawi hapo. Riziki tulimwambia Mungu tupe riziki yetu kila siku. Sasa ameleta riziki mlangoni. Wewe unatangaza uchawi. Unatangaza uchawi ni nini? Wewe chukua hizo ni baraka Mungu ametuletea mlangoni. Watatumikishwa wao, watakusanya, watakuletea wewe bila wewe kujua. Sasa wamekuletea wewe unaanza kutetemeka. Vunja mayai, kaanga, weka na mkate juu, kamata vizuri na chai ya rangi. Teremsha, kanga, pika marage, mama anapenda marage, weka nanasi na pilipili. Songea ugali ule wa dona. Mwenye kuniwekea hayo mayai akaona tunavotupa yale matakataka kwenye pipa. Usiku huo hajalala, asubuhi tunagongewa mlango. Samahani, naomba msaada. Nini? Hatukuomba hata maombi kukemea hilo pepo la nazi. Sisi tulimwambia Bwana Yesu asante kwa sababu wewe ndio utupae riziki yetu ya kila siku. Ni nini? Mama alikuwa anaomba uje nyumbani. Tukaondoka. Kaambia mama, hebu nenda kamuone. Ameenda kumuona, mama ananirudia haraka, hebu njoo haraka. Kamkuta huyo mama amekaa kwenye kapeti yake, kanyoosha miguu yote miwili mbele hivi. Haongei. Mama ana shida gani? Anasema angalia kwenye miguu. Ukiangalia kwenye miguu, wadudu wale wa chooni wale weupe wanatoka kama siafu kwenye eneo lake la siri. Kwa nini? Mama anasema utusamehe. Yeye ndo alileta ile nazi na mayai. Sasa mimi nakula, yeye ndo anaoza. Hakumaliza hiyo wiki, akafa. Mimi nakula huo uchawi. Anayekufa ni yule anayeloga. Alafu Mkristo yuko hapa anataka kukimbia aondoke pasiasi aende kukaa kule Igoma wapi? Huku kuna wachawi, wewe utawakuta tena kule ni wakubwa zaidi.
Biblia inasema tutakula vya kufisha wala hatutatufa. Kwa nini? Kwa sababu hatuko imani ya Torati kwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, kwamba bado haja. Sasa tumekuja kwenye imani, kiongozi Torati ameshatuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa njia ya imani, ili tupewe ile ahadi kwa njia ya imani katika yeye. Sasa hivi tumempata Yesu, tena tunazunguka kila mahali, Yesu ni Bwana, lakini unaogopa. Unaikana imani. Kuikana imani sio kwamba lazima uondoke hapa ubadilishe imani, dini yako iwe dini nyingine. Unaikana imani kwa maneno yale yale niliyowaambia jana, kama Mungu alivyowaambia wana wa Israeli, hakika yangu hakuna mmoja wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi ile nzuri niliyowaapia baba zao kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, maana amenifuata kwa kila neno, nami nitampa hiyo nchi pamoja na watoto wake. Full stop. Nini? Hawatuwezi, inanitosha kuongea njiani. Hawanifanyi chochote, ninaye Yesu. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Unaiongea imani ya mambo yaliyotendeka. Unaongea imani ya miaka 2000 Yesu ameondoa laana za mababu mpaka unakuja kuzaliwa wewe leo hapa. 2000 years, babako alizaliwa mwaka 60, mwingine akazaliwa mwaka 40 na mwingine mwaka 30, mwingine mwaka 100 iliyopita. Hao wote walikutana na Yesu aliyetangulia kabla wao hawajaja, ili Yesu aniokoe hapa, ili zile laana za hawa zisije zikanikuta hapa barabarani, zikanikute nikiwa niko mbinguni na zile laana zinaenda kuangukia wachawi, sio mimi tena. Sema amen, amen. Piga kelele, sema Mungu atukuzwe katika mimi. Maandiko yanatuonyesha wazi kwamba sasa ile imani kama imeshafika, hatuko tena chini ya ahadi kiongozi. Sema amen. Hebu sema nimebarikiwa. Sema ninayo yote, wala sipungukiwi na jambo lolote. Kuanzia sasa watanitambua, watajua mimi sio maskini. Mstari wa 23 anasema kabla kuja ile imani tuliwekwa chini ya sheria, lakini tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi wote mmekuwa wana wa Mungu na kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtumwa, hapana huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi iliyotamkwa kwenye Agano la Kale. Na warithi sawasawa, na warithi sawasawa. Hebu sema mimi ni mrithi sawasawa na neno aliloambiwa Ibrahimu. Nilisoma hilo neno Warumi 4, niliwaambia jana bila kufungua. Haleluya. Sema amen. Warumi 4 mstari wa 13. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu. Mrithi wa nini? Hebu geukia mwenzako muulize ulimwengu ni nini? Haleluya. Hapa hajazungumza tunaenda mbinguni. Mungu akamwambia Ibrahimu, mbinguni, duniani utapitia majaribu, shida, utateseka, lakini mbinguni ukifika utapumzika. Hapa anasema hivi, aliwaidia kuwa urithi wa ulimwengu. Alipewa Ibrahimu na uzao wake. Wewe ulioko hapa, si kwa sheria, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Si kwa sheria, ni kwa njia ya ile imani iliyotuhesabia haki. Leo tuliomwamini Yesu tu wa uzao wa Ibrahimu. Hapa nilipo sina chapa ya mtumwa, mimi ni mrithi. Mimi ni nani? Yule mwana mpotevu akasema, ni watumwa wangapi katika nyumba ya baba yangu wanakula na kusaza, na mimi nakufa hapa kwa njaa. Nitainuka, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, nisamehe, maana sifai hata kuwa mwana. Anaongea kitu ambacho baba hawezi kubadilisha, hawezi badilisha. Sijui nisemeje kwa Kiswahili kizuri. Wewe ni mtoto wangu, huwezi kubadilika hata kwa aina yoyote.
Hata kama nikikukana mahakamani. Tumeangalia leo jana usiku kwenye TV, kwenye media, mume na mke wanagombana, hata watoto sina imani kama ni wa kwangu. Mama anafuta machozi, mwanamume anasema hamna, mahakama ithibitisha kama ni wa kwangu, simwamini. Mahakama akasema nataka tuthibitishe, naomba DNA zilete taarifa za kidokta. Inaletwa hivi, fulani yes, mtoto fulani wa miaka fulani ni mtoto halali wa kwako. Mwanamume akafanya hivi. Wa pili, mwanamume akacheka, akaanza kuchangamka. Ndivyo Mungu alivyo. DNA yako ni ya kwake Kristo, haibadiliki, haibadilishwi na makosa tulioenda huko duniani, alafu tukabaki kule tukala na nguruwe, tukirudi hivi DNA bado iko pale. Lakini kuna yule mwana mkubwa alibaki nyumbani kwa baba yake, huyo ndo mimi sitamani hata nimuone. Wakati baba yake anachinja ndama hayupo. Halo? Anavalishwa huyo aliyekuwa amerudi nguo nzuri, hayupo mkubwa. Pete kidole, hayupo. Viatu mguuni, hayupo. Tufanye machezo na kudansi, hayupo. Ghafla anatokea mbali. Akaita mtumwa mmoja wapo akauliza, kuna nini leo katika nyumba ya baba yangu? Akaambiwa, ndugu yako amekuja, baba yako amemchinjia na amesema tuimbe na kucheza, kwa hiyo tunafanya furaha kule. Anauliza mtumwa, yeye mwenyewe ni mwana, hajui kinachoendelea. Sitamani hayo maisha mimi. Baba anamwona mwana yuko nje, hataki kuingia. Baba anatoka nje anamfuata, mwanangu, mbona uingii? Anasema, baba, tuelewane kwanza, nimekuwa mtoto wako, nimekufanyia kila kitu, sijakosa hata moja, sijakosa sheria ya Musa. Akamwambia, sheria ya Musa haiwezi kukupa haki, wewe ingia, ameshachinjwa Yesu humu ndani, ameshakufa Yesu, ameshachinjwa, damu yake imemwagika, na huyu amepewa vazi la wokovu, amepewa pete ya urithi na amepewa viatu vya utawala. Wewe unabaki kwenye sheria huku, nimekutendea miaka yangu yote sijakukosea hata. Akaambia, wewe umechelewa. Baba akamwambia, hujui vyote nilivyo navyo ni vya kwako, lakini hujui mwenzako amechukua. Sihitaji kuishi naishi mimi, lazima nikamate pete hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiweka hivyo, hiyo ndo pete yenyewe. Zamani wafalme na watawala walikuwa wanavaa pete, ndio muhuri huko kwenye mkono wake. Labda kate kidole cha mfalme na utakipatia wapi? Lakini Yesu akavua jina lake akasema, Baba, lile jina ulionipa nimewapa, liko kwenye mkono wangu. Lolote nitakalolifanya, mikono hii itakapoweka juu ya jambo lolote, lazima ifanikiwe, lazima itokee, lazima yafanyike. Piga kelele, sema amen. Tuna matatizo ya kutokuelewa, tunakuwa kama watumwa. Wagalatia 4 mstari wa kwanza anasema, mrithi wakati wote awapo kama mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mimi sio mrithi mtoto, mimi ni mrithi ninaofahamu, mimi ni mrithi ninayetawala. Na Biblia inasema Ibrahimu alipewa ahadi hiyo na uzao wake, na uzao wake unakuja kuthibitishwa kwenye Agano Jipya kwa wale waliomwamini Kristo. Wow. Kazi kwako sasa, wewe ulioko hapa unasema natafuta kazi, natamka kuanzia leo kazi kutafute. Wewe si wa kutafuta, kazi ikutafute kwa jina la Yesu. Utapata kuona milango. Kukutafuta maana yake ni katika Agano la Kale, nami nitaziamuru baraka hizi zote zitakufuatilia na kukupata. Ni Mungu anaamuru. Sema amen, amen. Muda wangu umekimbia mpaka saa 3 kasoro. Huu muda nao wa Kitanzania. Si ungekaa kama Waisraeli, tukae hapa kama Musa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wale jamaa walikuwa wanasimama jangwani, alafu wanasomewa sheria, wanasema tutafanya, na wakati wanajua hawawezi. Wale Waisraeli wenzangu hawa. Musa anasema laana hizi zote zitawapata, semeni amina. Ukasema amina.
Mimi nisingesema amina. Muda wangu umeenda, munisamee nimewapitiliza. Nawapenda lakini. Haleluya. Sema amen, amen.